Unajua kumwona Mwarabu anakuja hapa na mzungu na mabenka na viroba, lazima uwe umekubali kulipa nini? Gharama. Ndio lazima mkubali bwana, kwa sababu hata wao hawakuwa wanatuibia hivi hivi, walikuwa wanatusponsor. Ndio hawakuibii nafsi hivi hivi, lazima walipe gharama kwanza ya kusponsor shule yako, ndio waruhusiwe kuchukua nafsi yako. Ni kanuni bwana. Sasa mwambie Mungu niko tayari. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tumeelewa Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, tuko tayari kutenda. Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, maana umeyatenda haya kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushangilia Baba wa mbinguni, maana umeyatenda haya kwa damu yako. Ngojeni niseme, ngojeni niseme. Zile familia mnazozijua duniani kubwa kubwa, sawa, kama familia ya Trump, kama kina Rockefeller, nani tena? Kennedy, kama kina Bush. Yaani huwezi ukatawala dunia mpaka ulikuwa lazima upeleke fungu la kumi wapi? Israeli, wakati huo, ila hakwambii. Na yale makampuni yote makubwa mnayojua kama Colgate, usije ukafikiri ameitwa number 1 duniani hivi. Ilikuwa lazima apeleke fungu la kumi wapi? Israeli. Sio kanisani. Wapi? Kwenye serikali. Huwezi ukaitwa number 1, mzalishaji number 1 duniani bila kupeleka fungu la kumi kule wakati huo. Lakini tunaomba mlielewe kwamba kuna gharama. Sasa hawataleta hapo mpaka sisi kwanza humu ndani tufanyeje? Tutoe. Yaani kwa hili mimi niko tayari kushika fimbo pale mlangoni. Kabisa. Lazima mtoe. Yaani nitakuwa mkali, lazima mtoe. Kumbukeni sina hata shilingi. Ni vya nani? Vya Mungu. Mnielewe vizuri, msiseme huyu jamaa anataka kujenga nyumba hii. Hapana. Hapana. Ni vya Mungu. Nataka za leo kwanza zikaribie Channel 10. Nyingine nina kwa kuhani hapa, watoto hawajaenda shule. Waende shule. Mnanielewa? Lakini mimi sina hata shilingi, ila wewe pia lazima ufanye ufanikiwe. Lazima na kwa hili. Yaani siwaache, hata mngeniangaliaje siwaache. Mtakubali hata msinisalimie, lakini baada ya wiki moja mtanisalimia. Kabisa. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Ninasikia furaha, nasikia kubariki, nasikia kuinua. Maana umeonekana kwa namna ambayo hujatokea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Baba wa mbinguni, tumekuelewa. Asante kwa kusema nasi. Baba wa mbinguni, tuko tayari kutoa kwa kila sekta tulionayo katika maisha. Baba, ninakutukuza, ninakushangilia kwa yale yote unayotenda kwa niaba yako. Yesu. Una nyumba ngapi? Una nyumba ngapi hapa mjini? Mimi siangalii kama wewe kwa Pentecost au wapi. Lazima utoe limbuko la kueleweka. Ndio. Ndio. Mimi najua Mungu amekubariki sana. Mimi najua lazima utoe limbuko la kueleweka. Mnanielewa jamani? Ndio. Msifikiri nimekuwa natoa uongo, hapana. Yaani nataka mnielewe kabisa. Mimi siwezi kwenda serikalini kuambia kila wizara jamani leteni malimbuko wakati nyewe humu bado siwezi. Siwezi kwenda bungeni nikawaambia leteni malimbuko wakati huu bado siwezi.
Malimbuko. Niende na TAMISEMI niseme mikoa yote fanyeje? Leteni. Lakini lazima nianzie wapi? Humu ndani. Niende na kwenye vyuo vikuu niwaambie leteni sasa, ili Mungu awape akili yake, leteni hapa. Niende na viwandani niwaambie leteni malimbuko ili sera ya viwanda ifanyeje? Ifanikiwe. Lakini lazima niwe mkali kwanza humu ndani humu. Sawa jamani? Alafu tukimaliza hapo tupige kelele sasa mataifa, tuambie geuzeni sasa, ndege zielekee huko, meli zielekee huko, malori yaelekee huko. Unasemaje? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ushindi wa kutisha ambao umewaachilia mahali hapa siku ya leo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya siku ya leo ambapo unasimamisha wewe mwenyewe limbuko takatifu. Tunakushukuru kwa kuwa unasimamisha uumbaji mpya kwa uhalisia. Kila mmoja mahali hapa unamfyatua na kumfunua kwa upya kutokana na malimbuko ambayo yuko anatoa yeye mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hata kanisa unalifunua kwa upya, kizazi, taifa na kutufunua kwa upya. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila nafsi siku ya leo unaifunua kwa upya, na hakuna apingaye, hakuna anayeweza kuchafua, maana ni majira yako na ni wewe mwenyewe ambaye umesimamia jambo hili. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya majeshi ambayo umekuja nayo wewe mwenyewe kuhakikisha ya kwamba jambo hili linatimia. Tunakushukuru kwa kuwa giza hatakuwa tena limbuko. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kerubi ukiwa utupu hatakuwa tena limbuko. Asante kwa kuwa leo umetutengeneza na haya yote yamesimama mbele ya uumbaji wote wa jua na mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa haya yote yamesimama mbele ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, mbele ya weupe na weusi na wekundu, mbele ya uumbaji wote. Asante maana umeyatenda haya kwa utukufu wako, kwa damu yako imekuwa kubwa hiyo. Yes. Naomba kila mmoja ashukuru Mungu. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana. Na sisi kuabudu wako na kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe siku ya leo kwa ajili ya malimbuko haya. Baba, tunasikia furaha ya ajabu kwa mambo haya mema Baba wa mbinguni unazidi kuyafunua katika maisha yetu. Tunasikia kutukuza, tunasikia kushangilia. Baba, unaitisha. Asante kwa kuwa Mungu wa mbinguni hakuna asuiaye kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa. Mungu akubariki. Naomba inua kwako Yesu. Mtakatifu, niko tayari kuhama kituo kama wewe ulivyokusudia kunihamisha kwa damu yako. Inamisha kichwa. Naomba uketi. Kama nilivyotangulia kukwambia, leo tunasimamisha limbuko takatifu. Kwa kuwa limbuko lilokuwepo halikuwa takatifu, sawa? Yaani ndani ya uumbaji wote limbuko lilokuwepo halikuwa takatifu, lilikuwa baya. Ila leo ndio limbuko takatifu katika uumbaji wote linafanyaje jamani? Linasimama. Naomba nisome vifungu viwili vinavyomaanisha kitu kimoja. Naanza na Marko 4 ule mstari wa 21 mpaka 25. Nitasoma na Luka 8:16 mpaka 18, ila zinamaanisha kitu kile kile, lakini utaelewa zaidi. Mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au uvunguni? Si kuwekwa juu ya kiango? Kwa maana hakuna neno lililostirika ila makusudi lije kudhihirika, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije kutokea wazi. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Ukitoa kidogo utapokea kidogo, ukitoa sana utapokea sana. Na tena mtazidishwa, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa, maana ni mchoyo.
8, Luka 8:16 hadi 18 inasema hicho hicho. Hakuna mtu ambaye akiisha washa taa kama hii tuliyowasha huifunika kwa chombo au kuiweka uvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Ilikuwepo nuru ile ya Mwanzo 1 ngapi? 3. Ilimezwa na nini? Na giza. Sasa imekuja nuru ya limbuko takatifu. Haiwezi kuwekwa chini ya pishi wala uvunguni, lazima iwekwe mezani, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa. Hata aliyekuwa kwa siri sasa hivi atajulikana, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Nanipata? Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, maana na yeye ametoa, na yule asiye na kitu ambaye hataki kutoa atanyang'anywa hata kile ambacho alikuwa ameficha uvunguni. Nataka niongee mambo matano kwa haraka haraka kwa ufupi, ambayo yanamaanisha hiki nilichosoma hapa. Unajua, tulikuwa hatujawahi kuona uhalisia wa Mungu, sasa tutauona. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunapata faida katika kusimamisha limbuko takatifu, mmoja ni uhalisia wa nani? Wa Mungu. Ngoja nikwambie, sikia sasa hii point nataka kusema. Wakati Mungu anaumba kwa mara ya kwanza, umesikia? Kila alichokiumba ndani yake alikuwa anaachilia na uhalisia wake. Akiumba kuku na uhalisia wake mle ndani, akiumba nguruwe na uhalisia wake. Ndio maana wanaendelea kujizalisha wao wenyewe, kwa sababu humo ndani Mungu alishaachilia nini? Uhalisia wake. Lakini nimekueleza hivi kwamba kila limbuko, kila kitu alichokifanya cha kwanza, boss alikuwa nani? Giza. Kwa sababu ya Mwanzo 1 ngapi? 2. Kwa hiyo uhalisia wa Mungu ukachukuliwa na giza. Giza naye ana uzao, akawapa uzao wake. Ndio maana unaona wana magorofa, wana magari, wana ndege, wana kila kitu, mpaka tukawataka kuwa kama Daudi aliyesema, nilikuwa karibu na kuteleza nilipoona kama walioko duniani macho yamenenepa. Baada ya kufikiri anaumwa, wewe unaona yamenenepa. Ndivyo ameandika hivyo hivyo. Shika neno. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi uhalisia wa Mungu unarejeshwa kwako wewe kupitia hayo malimbuko unayotoa, ili Mungu amiliki vitu vyake alivyokuwa ameibiwa na nini? Na giza. Kuna aliyenisikia? Ukiona ndege zinaruka, ukiona meli zinaenda, ile nishati inayosababisha ziruke ni uhalisia wa Mungu ambao Mungu aliachilia ndani ya vitu alivyoachilia, vikachukuliwa na nani? Na giza aliyekuwa limbuko. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini aliyeko Washington anafungua mlango ulioko Dar es Salaam kwa remote? Have you ever thought about it? Yaani uko Washington unafanya hivi remote na inafungua mlango uko wapi? Ambao uko wapi? Dar es Salaam. Hiyo sio nguvu ya Mungu iliyoibiwa hiyo? Eh? Hivi huyu mchawi anayeruka kwa ungo, eh? Sio nguvu ya Mungu iliyoibiwa hiyo? Sasa tunapotoa limbuko takatifu na kulisimamisha, tunarejesha uhalisia wa Mungu ndani ya kila kitu kilichokuwa kimeibiwa na dunia. Sema imekuwa kubwa hiyo. Maana majira sasa ya saba ikisimama, haiwezi kusimama hivi hivi kwa maneno. Eh? Kuna gharama ya kufanyaje? Ya kuisimamisha.